Christina Kanuti ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu sana.
Napenda kumshukuru Mungu tarehe 30 mwezi huu wa 4. Baba Mungu alimshuhudia akasema kuna watu wanaumwa sehemu ya, yani moyo unashtukaga unafanya pa. Hapo hata mimi nilikuwa na hiyo hali imenisumbua kwa miaka 7. Ulikuwa unauma kwa ndani, yani unakuwa na maumivu kwa ndani.
Kama vile unapasua.
Ehe, alafu kunakuwa kama kitu kinacheza kabisa hivi, kinatetema hivi kitu ndani. Imenitesa kwa muda mwingi sana. Nakosa hata raha na amani kabisa inanikosesha.
Oh.
Lakini baba ulivyotamka hivyo, Mungu alinisaidia.
Ndio.
Nilivyorudi nyumbani kaa hiyo hali inaendelea kunisikia hivyo, lakini baadaye usiku Mungu alinionekania akanijibu, hiyo kitu ilitoka.
Hiyo kitu ikatoka iliyokuwa ndani ya moyo. Hii kitu gani?
Liko kama nyama la mafuta.
Ulitapika?
Yani ilikuwa kama najigoa alitoke, lakini nikasema Mungu ulisema pale kwenye madhabahu hii hali nitoke, nimeshateseka kwa muda mwingi, ikanitoka.
Ikakutokaje?
Yani nikafanya kama kutapika, kujigoa, ikatoka kama nundu ya nyama ya mafuta ya ng'ombe.
Kutoka siku hiyo
Hiyo hali imeisha. Nilikuwa nasikia baridi usiku natetemeka, hata kama nimejifunika nguo unakuta jasho linanitoka alafu natetemeka, lakini hiyo hali imeshaisha kabisa.
imeshaisha kabisa.
Napenda kumshuhudia, yani mtoto wangu alikuwa ananisumbua, anakuwa na kiburi, anajibu anavyotaka, si wazazi. Yani baba ukasema yani kuna watu watoto wanawasumbua, shikeni matumbo. Mmoja wapo ilikuwa ni mimi, nikachukua picha nikasema, Mungu unajua tunavyopitia kuhusu mtoto, naomba umbadilishe na ufungue ufahamu wake. Basi mtoto kweli Mungu amemsaidia, sasa hivi anatupigia simu na anaomba baba na mama nisameheni.
Oh.
Mimi kweli nilikuwa sio nimefungwa na kitu gani, ila sasa hivi
Ambalo nyuma ilikuwa haiwezekani kuwa hivyo, kuomba msamaha kwa wazazi.
anasema yeye ni mtu mzima, tusimsumbue.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa naumia sana, namlilia Mungu, lakini baba wewe kupitia madhabahu hii napenda kumshukuru sana, umemfungua mwanangu. Saizi anatupigia simu, anatusalimia, na ilikuwa sio kawaida hivyo. Tunakaa hata mamiezi na mamiezi, na yuko chuo lakini hajali.
Yuko mbali na nyie hapa nyumbani?
Yuko Mtwara.
Yuko Mtwara.
Ndio baba.
Kwa hiyo sasa hivi uhusiano umerudi vizuri.
Anapiga simu asubuhi akujulie hali, umeamkaje, saa ngapi,
Pe Yesu makofi kabisa.